Soul rest in peace.
Kwingineko, vijana wenye ghadhabu katika mji wa Diani katika kaunti ya Kwale wameshiriki maandamano ya kuwakemea wabunge waliopiga kura ya ndio ya mswada wa fedha mwaka 2024. Vijana hao walivamia ofisi za CDF za Msambweni na makazi ya mbunge Faisal Bader wakilalamikia usaliti. Bader na wabunge Munga Chiforomodo, Kasim Tandaza na Gonzi Rai waliunga mkono mswada huo. Tobias Chanji amefuatilia maandamano hayo.
Waandamanaji kuhusiana na ule mswada wa fedha ambao wamekuwa wakiandamana katika mji huu wa Diani tokea muda wa asubuhi hadi sasa, na wameweza kuandamana hadi katika afisi za CDF za mbunge wa Msambweni ambaye ni Faisal Bader, wakilalamikia kuwa ni miongoni mwa wale wabunge ambao wamewataja kama wasaliti, kwani waliweza kupigia kura ya ndio katika kura iliyopigwa kuhusiana na fedha hiyo jana. Tutaweza kupata tu baadhi ya maoni kutoka kwa baadhi yao. Majina yako nani?
Sisi kama wakaaji wa Msambweni tumesikitishwa sana na maamuzi Faisal aliyafanya jana, manake hakusikiza wananchi, na kwa hivyo tunaomba vijana 2027 aende nyumbani.
Hawa watu, hawa MPs wanasahau ni sisi tuliweka hapo.
They should do better.
They should do better. They should be accountable.
They should do better. They should do better.
Kama hawataki warudi nyumbani. Warudi nyumbani.
Naitwa Sophie na ninasema Karen Nyamu, you should do better.
Nyumbani tumekasirika kama
Naitwa Jennifer na ninakaa Ukunda na wanaenda nyumbani 2027.
Naitwa Grace, nakaa Ukunda, lazima tuna nyumbani 2027.
Faisal ameamua kutuambia kuwa ameridhika na muhula mmoja. He is a one term MP because he voted yes. Faisal Kaya.
Zakayo, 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 Gen Z, Gen Z tumetake over Zakayo, Gen Z.
Majina yangu naitwa Aaron Mwangi kutoka Kwale County. Ujumbe wangu kwa mbunge wetu wa Kwale County, tumekupigia kura na wewe umeamua kulipwa ili kupiga nini iwe finance bill 2027.
Na watu ni wengi sana tu ambao wanataka kuzungumza kuhusiana na maandamano haya, na kama nilivyosema awali walikuwa wamefika katika maeneo haya ya